Yeah.
Ah, yes, Major.
Good girl.
Thank you so much.
You're welcome. My pleasure. Hello, how are you?
Tumeona wasanii wengi waliokuja hapo, waliokuwepo hapo nyuma, wamefanya kazi nyingi, lakini wamekwenda, wamefikia hatua, wametulia na wanaendelea taratibu, na wengine wameshakata tamaa. Lakini kwa upande wake msanii Nandy ambaye anafanya mziki wake akitokea nchini Tanzania, ni mmoja wa wasanii ambao wako vizuri, wanajituma na hawakati tamaa hata kidogo. Nazungumza hivyo kwa sababu mziki wake toka umeanza ni takribani kama miaka 4 au 5 mpaka sasa hivi, lakini game yake anavyoipeleka anajitahidi na anajituma, anajitahidi kukua kila siku kwa sababu anataka afanye kazi na wasanii wengine wapya kila itwapo leo. Na sasa hivi ameonekana yuko na Mopao, yani Koffi Olomide, ambaye ni msanii nguli kabisa kutokea nchini Kongo, ambaye amefanya mziki kitambo sana, yani ni long time mno, kwa sababu mziki wake toka ameanza kumfanya huyu, tuseme kama yani mziki yeye ni kama maisha yake Koffi Olomide mpaka sasa hivi. Sasa kuna watu wanaodai kwamba Nandy ni kama vile anakimbiza au anakimbilia nyayo za Diamond Platnumz, kwa sababu nikukumbushe kwanza, kuna baadhi ya kazi ambazo amezifanya huko nyuma. Kwa mfano kazi ya Zuchu ambaye ameimba na Joeboy, ule wimbo aliofanya, lakini baadaye baada ya kutoka wimbo wa Zuchu pamoja na Joeboy, basi baadaye na yeye Nandy akatoa wimbo wake ambao amemshirikisha Joeboy kutoka nchini Nigeria, na baadaye wimbo wake wa yani wimbo wa Diamond Platnumz ambao amemshirikisha Koffi Olomide kutoka nchini Kongo, umefanya vizuri sana. Baadaye Nandy akaona si vyema, si vibaya na mimi niende nimtafute huyu mtu, huenda kanipa nguvu kama jinsi ilivyotokea kwake Diamond. Ni kama vile anafukuzia nyayo za Diamond, lakini ukweli ni kwamba ni kujituma na kufanya kazi, hasa kuangalia upepo jinsi ulivyo kwa kipindi hicho, ili game liendelee kukua na burudani iendelee kutokea. Sasa kwa sasa hivi ameonekana yuko pamoja na Koffi Olomide, wameonekana akimpokea airport na baadaye akipewa zawadi kama zawadi fulani hivi, yani ile zawadi bado hatujaitambua vizuri, lakini tukiipata vyema tutakuletea hapa hapa taarifa kamili. Lakini baada ya kupata zawadi ni kwamba kuna mziki unakuja, kuna kazi kubwa inakuja, yani Koffi Olomide akiwa pamoja na Nandy. Sasa huo wimbo hatujajua ni wa nani, lakini all in all mimi na uhakika huo wimbo utakuwa ni wa Nandy kwa sababu ameamua mlete huku nchini Tanzania afanye kazi na maproducer ambao anafahamiana nao, yani ambao wanajua akiimba anaimba vipi, na mara nyingi wakijaga huku huwa wanaenda moja kwa moja studio na baadaye wanaishia kufanya video. Sasa kwa hiki ambacho kinaendelea kwake Nandy ni kama vile anakimbizana na Diamond Platnumz, japo kuna watu wengine wanasema kwamba mwache apambane, mwache ajitume, maana anatuwakilisha vyema kwa upande wa kike, watu wanazungumza hivyo, lakini ndivyo ilivyo kwa sababu anajitahidi na anajituma sana huyu mdada na kazi yake inavyokwenda, na imani kabisa na hii style ambayo anaenda nayo, mziki wake unazidi kukua siku hadi siku, na nzuri zaidi ni kwamba anaonekana akifanya show nyingi, anajiandalia show mwenyewe, na anakuwa na wasanii ambao wanamsindikiza, wanakuwa naye kwenye hizo tour ambazo anazifanya, akiwepo mpenzi wake yani Billnass ambaye ni mpenzi wake wako naye kwa sasa hivi, anaweza nikasema hivyo. Sasa mtazamaji, unaweza ukatoa maoni yako kwa kile ambacho kinaendelea kwa Nandy, kwa watu kwamba anashindana na Diamond Platnumz au anajitahidi au anafanya kazi kwa bidii. Ni mmoja wa wasanii ambao anaiwakilisha vyema Tanzania kwa upande wa kike, kwa baadhi ya wasanii, ukiwaacha baadhi ya wasanii wengine nguli kabisa ambao toka kitambo wanafanya vyema. Sasa toa maoni yako kupitia hapa hapa kwenye channel hii, kwa sababu na sisi tunataka tupate maoni yako ili tuweze kuburudika zaidi. Naweza nikasema asante, bye bye.